Wapendwa, ni wakati mwema, ningependa tuweze kusemezana mbili tatu ambayo Mungu angependa nasi tukaweza kujifunza ya kwamba ulimwengu japo tunavyoishi, tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejaa kweli na uongo. Japo uongo unajaribu kukita kambi na kuchukua muda mrefu kwa maisha ya wanadamu wa sasa, ni kwamba twafaa katika maisha ya Ukristo wetu na madhumuni yetu ya kwamba tuweze kuchukua nafasi kuu katika maisha yetu kuwa watu ambao wanaomtumikia Mungu bila ya kuweka vikwazo katikati au kuweka mambo yetu wenyewe mbele kabla ya mambo ya Mungu, maana Mungu mwenyewe ametujalia ili tuweze kuyafahamu haya ya kwamba Mungu ametutolea na ametupatia nafasi nzuri katika maisha yetu ili tuweze kujifunza mengi ambayo yatakayotusaidia katika maisha yetu ya sasa, katika maisha yetu ambayo yatakuja baadaye pia. Na katika hayo ni kwamba wengine ninaona ya kwamba wanajaribu kupingana na namna ambazo zimetokana na maandiko, wakisema kwamba kuwa wao hawataambatana na maandiko. Kuna mmoja alikuwa analieleza ya kwamba maandiko kwa madhumuni yake ni kwamba hayafai kutumika tena na mwanadamu wa sasa, yaani kana kwamba ni kama amepotea, ni kama maandiko hayafai tena katika maisha yetu, ila kwamba ni jambo muhimu ili lilipotukia ni kwamba niliona ni vema tukaweza kujadiliana hili ili tukaweza kuelewa ni yapi haya ambayo yameweza kuingililia katika maisha ya wanadamu wa sasa, kwa maana wengi wameamua kutengeneza madhehebu yao, wakitengeneza mambo yao katika maisha yao, wakijaribu kuleta vikwazo ndani ya maisha wa Kristo wengine wanaozidi kukolea na wale wengine ambao wanaozidi kukua katika Ukristo wao. Jambo hili lilinihuzunisha sana nilipotazama alivyonena haya ya kwamba wanadamu wa sasa maandiko hayafai. Yaani aliona ni kama maandiko hata yangeandikwa kwa minajili ya wanadamu wa sasa kama sisi. Bali jambo lililopo ni kwamba tujifunze ya kwamba maandiko yapo kweli na ni maandiko. Kwa maana unapoangalia Yohana 17:17 anasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kumaanisha kwamba maandiko haya ni maandiko ambayo ni ya kweli, tena yanatupasa sisi tukaweza kuwa huru kupitia maandiko haya na tukaweza kujifunza. Na kuna sehemu nyingine unapata Yesu naye anasema wale ambao watakaojua kweli watakuwa huru, na wakiwa huru mtu atakuwa mzima. Yaani ukiwa free, ukiwa huru kutokana na jambo fulani, ni kwamba tutapata ya kwamba utakuwa hauna kwazo au mabano ambayo yatakuwa yakikusumbua katika maisha yako, bali wengine wameamua kuleta vikwazo katika maisha ya wengine kupitia maandiko, yani wakisema ya kwamba maandiko hayafai. Wengine wameamua kuyaondoa maandiko yaliyopo kwenye Biblia yenyewe, wanadondoa na kuyaondoa. Kwa mfano, unapoangalia sala ambayo Yesu anatuonyesha tutakayosali kwa namna ile, unapoangalia Mathayo 6:9 unapata ya kwamba wengine wamedondoa maandiko yale ili tusije tukajifunza mengi zaidi tokana na pale, kwa maana wengine wameamua kuyaweka mambo yao mbele kwanza kabla ya watu wengine, kuwaweka wengine mbele, maana Mungu nasi ametupa nafasi hiyo ili tukaweza kujifunza. Ni nafasi nzuri. Kama kuna walio na swali, naona mwingine ananiuliza swali ya kwamba mbona watu waamue kuyaweka hivyo maandiko? Ni kwa sababu wengine wameamua Ya kwamba naona Jane anasema vile, na ni kwamba wameamua kuyaweka maandiko hivyo kwa sababu unapata ya kwamba wengi hawapendi maneno yaliyo kwenye maandiko, mengine yanawashutumu wengine. Maneno mengine kwenye maandiko huwa yanashutumu au yanaonya au kulingana na kosa walilo nalo wao wenyewe haswa. Sasa wapata ya kwamba kosa hilo linawakasa na limeandikwa kwenye maandiko, na wao wanaelezwa ya kwamba waweze, yani kwa minajili ile wanataka kuiondoa andiko lile ili likaweza kutoka, linaposomwa lisije likapatikana likiwa limelenga kosa lao. Nadhani nimejibu swali lako Jane, na zaidi ya yote ningependa tukaweza kukomea pale kwa leo, na tutapata wakati mwingine pia tutaweza kunena mengi zaidi, maana tutakuwa na topic ambayo itakayofuata ni uungu ambao wanadamu wa sasa wamelete minajili ya uungu kuweka kama Mungu watatu ambao Mungu mmoja ambaye ana vichwa vitatu, yaani kana kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho wote ni Mungu mmoja. Kwa minajili ya hiyo, sidhani kama kuna mantiki yoyote ya maandiko yatakayofunua hayo, ila wengi watajaribu kusindilia na kuweka maneno, kubandikiza maneno kwenye maandiko ili wakijaribu kutetea uongo. Huko kutetea uongo ni sawa tu na kuchanganya mchana na giza, ambayo haitawezekana kamwe. Tutaangalia hayo masaa mengine. Mungu awabariki. Shalom, shalom and shalom.